Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kama ulivyosema ni kweli tulikuwa kwenye ziara ya kukagua mradi mkubwa wa maji, na unafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimejielekeza kwenye kuhangaika na shida za watu. Jiji la Arusha lina changamoto kubwa sana ya maji. Mgao wa maji umekuwa mkubwa sana katika jiji la Arusha. Lakini changamoto hii Rais Magufuli kupitia chama chetu ameiona na ameweza kutupatia mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Na mradi huu wa maji unakwenda kukamilika mwaka 2020. Lakini rais wakati anaweka jiwe la msingi alitoa maelekezo kwamba wananchi wa Arusha hawawezi kuteseka mpaka 2020. Tafuteni namna ya kupeleka maji mapema kabla ya mwisho wa mradi. Nataka nikuhakikishie leo tumetoka kukagua mradi, kuna visima vimeshakamilika 11. Visima vinne vina lita za maji milioni 29, na leo tayari wameshaanza kufunga pump pamoja na zile panel kuhakikisha kwamba lita milioni 24 zinaanza kuingia kwenye matanki na nyumba za watu kuanzia siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Na kama walivyosema watu waoge mara sita, hata wakitaka kulala kwenye maji ni kazi kwao sasa hivi. Huko tunakoendea sasa hivi watakuwa watu kama samaki vile. Mtu unaamua tunaoga asubuhi, unapiga pushapu mbili unaoga tena kwa sababu Magufuli kashamaliza kazi.